Kuna watu mpaka leo hawaamini kwamba Yesu ndiye anayewatendea miujiza walionayo, ndiye anayewabariki jinsi walivyo, ndiye amewapatia kazi, ndiye amewapatia sasa. Mimi ni elimu yangu nimesoma, wangapi wamesoma hawana kazi? Umejenga nyumba, mimi bwana, mimi mjanja, nilikuwa naweka pole pole, mimi ni mjanja, mimi sio kama fulani. Wengine wenyewe hawaweki, mbona amekosa nyumba? Mimi bwana, mimi mjanja, mimi naweka pole pole, nafanya hivi na vile vile. Wewe mshukuru Mungu tu vile ulivyo. Mungu mshukuru tena, useme Mungu asante, sio kwa akili zangu, wala sio kwa nguvu zangu, wala sio kwa ujanja wangu. Bwana Yesu asifiwe. Upate nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa zile baraka anazokujalia. Ezekiel akasema wewe Bwana wafanye nini? Wajua. Na Yesu sasa anaenda kumfufua yule Lazaro akiwa ameshakufa. Watu ndipo wakaamini. Kama angeenda muda huo huo ingekuwa kama hizo miujiza zako. Na wewe Mungu akutendea miujiza mingi. Mimi nikisema nawashuhudia miujiza ambayo Mungu amenitendea ni mingi. Sina jinsi ya kueleza. Ni mingi. Sina jinsi ya kueleza. Nikisema nikuelezee naweza kaeleza mpaka jioni. Na wewe pia una miujiza yako Mungu akutendea. Hakuna muujiza mkubwa kama huo kuamka leo salama. Amen. Hey! Unasafiri na pikipiki, unasafiri na mabajaji, unasafiri na magari, unasafiri na vitu gani na ndege, unarudi salama. Lakini sisi tunasafiri, tumetoka huko Kigoma, magari ruka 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 ruka, Mungu anaepusha tu, anaepusha tu. Halafu uone ujanja wangu au ujanja wa dereva, sio dereva. Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anayetulinda na kutuepushia changamoto zote. Wewe Bwana wajua. Bwana kujua mipango yako, anajua udhaifu wako, anajua mahangaiko yako. Usihofu katika jambo lolote lile, wala usikate tamaa, wala usijidhuru. Shida hizi ulizo nazo haimkini kwako, unasema ni kubwa kwa wenzako, wako nazo kubwa zaidi ulizo nazo. Mimi nikiwa mgonjwa kule Kigoma, nikapelekwa Mwanza nikiwa na shida kweli. Nimefika Mwanza nikakuta wagonjwa. Mtu mmoja nimekuta ana kichwa kinacholingana na diaba. Jicho lishatoka kama hapa. Lakini bado anaongea, bado anatembea. Mungu wangu, akasema Mungu wangu wewe, Mungu nisamehe, nisaidie. Kumbe mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Na wewe hivi ulivyo, usijikatie tamaa katika madhaifu ulionayo, katika changamoto ulizonazo. Endelea kumtukuza Mungu, umheshimu Mungu. Unapoona umelala ukaamka salama, mshukuru Mungu. Unaposema ukapiga simu kule waliko wazazi na jamaa na marafiki, hamjambo, wakasema hatujambo, tutakuwa tunaumwa, mshukuru Mungu kwa sababu wapo wenye shida zaidi yako. Kitabu kile cha Nabii Ezekieli sura ile ya 37 hiyo hiyo, kuanzia mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 10, Bwana anafanya yasiyowezekana yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine nasema kwamba katika kitabu cha Mwanzo, ni jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Hakuna jambo linaloshindikana kwa Bwana. Mstari wa 10, mifupa inaambiwa na Roho Mtakatifu, kusanyikeni enyi mifupa. Mifupa inakusanyika, inapeana joto, inapewa nyama, hewa inashuka, inajaza ile mifupa, hatimaye inakuwa viumbe hai. Naomba nikusaidie jambo moja. Wapo watu wanasema kwamba kama ni kusali na kusali, hata nimekaa nyumbani nafanya nini? Ninasali. Wengine wanasema kwamba tena nina TV kubwa, hata ni kwenye TV nasali. Nikwambie katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 3 ya 2 mstari ule wa 18, ambapo Mungu anasema habari za kuomba, msiache kusanyika kila itwapo leo. Mungu ameagiza habari za kusali. Kusali ni muhimu, na Mungu wetu ambaye alipata majaribu na mateso ndiye anayetuombea kwa kiasi kinachoweza kutamkwa. Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Roho Mtakatifu anayetuombea zaidi zaidi na zaidi kuliko jinsi tunavyoweza kuomba sisi wenyewe. Kwa hiyo usifikiri kwamba ukikaa nyumbani peke yako utasali, hata kama ungetuma sadaka ikaenda umesali. Hapana. Mungu alishachagua hapa Mtakatifu Martha kuwa malaika wa kukusanyikia. Ni wajibu tukusanyike hivi. Tunapokusanyika hivi, Roho Mtakatifu anazunguka katikati yetu, anatutia nguvu, anatuondolea majaribu, anatusamehe dhambi, anatutia nguvu, anatuondolea changamoto. Tunatoka tumejaa upako wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafikiri kukaa nyumbani inatosha. Mifupa ile ambayo ikusanyike pamoja.
Lilipokusanyika ndipo ilitiwa nguvu, ndipo ilijazwa. Hata mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa kwanza kuendelea, mitume wakusanyika pamoja ndani ya nyumba moja, ndipo Roho akashuka wakajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa peke yako bado kuna upungufu. Mungu ameagiza habari za kuabudu, ni wajibu wetu kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 13 mpaka wa 14 nao una jambo zuri sana ambalo linatia moyo sana. Ukikubali, Mungu yuko tayari kukufufua. Ukikubali, Mungu wetu halazimishi. Una hiari ya kukubali, una hiari ya kukataa. Free will ulionayo ni ya kuweza kuchagua ufanye mazuri au ufanye mabaya. Na watu wengi Roho Mtakatifu anawahimiza, anawaambia fanya hivi, lakini wanagaidi. Naomba usikaidi ndugu yangu. Roho Mtakatifu anakupenda. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 25 na 26. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ambaye ni mfariji, ambaye ni kiongozi, ndiye huyo hata ukiwa nyumbani kwako anakuhimiza nenda usali. Ndiye huyo anayekuongoza hata ukiwa kanisani, fanya hili. Roho Mtakatifu ukikaidi, mahali pengine pasema kwamba dhambi zote utasamehewa na damu. Atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kabisa. Roho Mtakatifu usikilize, umheshimu. Akikwambia acha dhambi, acha.
Amina.
Kule Kibondo kwetu mmoja alishuhudia habari za kutubu dhambi. Akahubiriwa na Rose Muhando kupitia radio kwenye bar. Yuko kwenye bar, sijui kutokea tokeaje Roho Mtakatifu mwenyewe kaambia utakwenda na ngoma. Si huo wimbo si unajua Rose Muhando. Na ajabu yule sijui ndo mwenye bar, wimbo ukiisha rudishwa tena ule ule. Yuko na kimada wake hapa, utakwenda na ngoma. Mbona naambiwa mimi? Tumeshapanga mipango sasa, wimbo ni huo huo tu, utakwenda na ngoma. Haimkini leo ni siku yangu ya hatari. Akasema kwa heri bwana. Mambo ya leo ni hapana. Kwa heri. Nini tena? Kwa heri. Amefika kama pale anambia, umesikia wimbo, utakwenda na ngoma. Tengeneza. Umesemaje? Utakwenda na ngoma, tengeneza. Makahaba kwa makahaba akahubiriana. Bwana tuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Injili inahubiriwa kila wakati, watu hawasikii. Sasa kama husikii injili, utahubiriwa na kahaba kule kule. Utahubiriwa na changamoto huko huko. Naomba usisubiri kule, hiyo ni neema. Yesu usipate. Leo ni nafasi ya kutengeneza. Mungu atende mambo ya maajabu katika maisha yako. Yapo mambo yameshindikana. Wewe umeshabaki kama mfupa ndani ya mifupa kule Yerusalemu iliyokuwa imejaa kwenye bonde. Mtu akaambiwa, je, yaweza kuishi? Akasema, wewe Bwana wajua. Naomba na wewe usijikatie tamaa. Usikize ujumbe. Utasema watakuwa na masikio kusikia lakini wasisikie. Watakuwa na macho ya kuona lakini wasione. Isaya huyo anasema. Kwa hiyo ni vizuri sasa ufike mahali usikilize maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia Roho ananiambia niseme mambo mengi, lakini naomba nikazie mambo machache tu hapa kidogo. Jambo la kwanza, haimkini uchumi wako umerudi nyuma. Naomba usikate tamaa. Usikate tamaa, endelea kuwaza. Kuna mtu ameng'ang'ania mchicha tu, kumbe mwenzako yuko ananunua machungwa pale yanaisha haraka. Halafu nasema ni dawa. Wengine mpaka wamedai kuingia kwenye madawa ili wafanikishe biashara zao. Usije ukaingia kwenye uasi ukafikiri kwa njia ya uasi tutafanikiwa. Hakuna mafanikio kwenye uasi. Mwisho wa dhambi ni aibu. Utafanya leo vizuri hivi, kesho utaingia kwenye tatizo lingine zaidi la hilo. Hebu geuka haraka, mtegemee Bwana Yesu, halafu badilisha biashara, badilisha mazingira, badilisha lugha yako, badilisha usemi wako, badilisha sauti yako, badilisha ukarimu wako. Wewe umeumbwa na VX kama mimi, sura mbaya. Hebu tengeneza sauti, hebu cheka cheka kidogo. Karibu mteja, karibu sana. Sasa wewe karibu mteja. Na shilingi 10,000, sina change. Halafu asije kukimbia naanza kulalamika. Mimi ameniroga, amefanya nini? Nani amekuroga? Umejiroga mwenyewe. Bwana Yesu atuhurumie. Uchumi wako ukirudi nyuma, tafuta jinsi ya kufanya. Kule kwetu sisi ni wakulima. Mtu anang'ang'ania sehemu, Imeshachoka kama mchanga huu hapa. Mwenzako yeye ana jinsi ya kufanya, hata kama ni pako hivyo, anaenda chukua mbolea ya samadi, anaanza kuweka kwenye mashimo, anaenda kwenye mbolea ya kizungu, anaweka pale, anaenda dukani, achukua mahindi bora, anapanda. Wewe unachukua tu vyote vinavyoona tu, kuchukua tu. So halafu na kuweka matano, mawili, masita, manne. Huo ni upandaji gani huo? Vikiota viko hivi tu. Bwana Yesu atuhurumie. Yule fulani analoga. Kwa lugha ya kwetu ngorabulana. Kumbe hajabura, hajafanya nini? Wewe mwenyewe hujajua mazingira jinsi ya kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika mazingira kama haya sisi watumishi wa Mungu, niombe hivi, nilikupa mfano wa Nairobi ambapo kanisa la watu 15 linaweza kuwa parish. Ni katika mazingira gani? Mambo mawili tu ya kazi. Jambo la kwanza, tuache ya mashamba na sasa sisi hapa kanisani. Tukiwa watu ambao tunashirikiana vizuri, tunapendana vizuri, hata tukiwa watu 15 tuko. Mtangazaji sema watu wangapi Jumapili iliyopita?
Walikuwa 91, lakini watu wazima walikuwa 30.
30. Sasa hesabu yangu ya 15 kwa 20 bado tuko juu zaidi. Amen. Leo tuko wangapi? Zaidi ya 30. Amen. Kwa hiyo kama tukishikamana kwa pamoja, na niwaambieni mimi mchungaji tena muda mrefu sana, nimeshawaambia zaidi ya miaka 30 nikiwa mtumishi wa Mungu. Moja ya mambo tunayopenda kanisani ni mshikamano wa waumini na watumishi. Amen. Lakini haimkini uko hapo tangu mesali miaka miwili iliyopita, niseme miaka mingi, hata mche wa sabuni mmoja hujapelekea mwinjilisti. Wapo hawapo? Hata kilo moja ya sukari hujapelekea mchungaji na mama mchungaji. Hata tuache kilo moja, hata papayo moja la shilingi 1500 haimkini hata mchungaji kujampatia. Wewe ni binti, wewe ni mama. Hata siku usema kwamba mimi najisikia nishinde nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni hapa au kwa mtumishi.